Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram ajma'in, amma ba'd. Tayyib, tukiendelea na darasa yetu fi ilmi al-aqida, katika ilmu ya itikadi, aqidatu ahli sunnati wal jamaa, kupitia risala hii adhima alqasidatu lamia li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Katika siku ya jana ambapo ilikuwa ndiyo siku ya mwanzo ya darasa yetu, tulisoma beti mbili, ubeti wa kwanza na ubeti wa pili, walillahi alhamd. Na leo tunaendelea na ubeti wa tatu. Nitasoma na nyinyi mtafuatia kama tulivyofanya jana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Shaykhul Islam rahimahullahu ta'ala, qala Shaykhul Islam rahimahullahu ta'ala, hubbu as-sahabati kullihim li madhhabu, hubbu as-sahabati kullihim li madhhabu, wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu, wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu, wa likullihim qadrun ala wa fadailu, wa likullihim qadrun ala wa fadailu. Ikiwa kopi yako iko tofauti badilisha, ndio tahqiq. Walikullihim qadrun ala wa fadailu, lakinnama as-siddiq minhum afdalu, lakinnama as-siddiq minhum afdalu. Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fahuwa al-qadim al-munzalu. Baadhi ya nuskha zina fahuwa al-karim, tutakuja kutolea maelezo. Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fahuwa al-qadim al-munzalu. Wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu wal mustafa al-hadi wa la ata'awwalu. Tayib, katika ubeti huu wa tatu ndani ya kitabu hichi Alqasidatu Lamia, anasema al-Imam rahimahullahu ta'ala, hubbu as-sahabati kullihim li madhhabu, na baadhi ya nuskha zina madhhabun. Hubbu as-sahabati kullihim li madhhabu, hubbu as-sahabati, kuwapenda masahaba, kullihim wote, li madhhabu, ndiyo madhehebu yangu. Hapo kuna takdim na taakhir, asili yake ni madhhabun li. Hubbu sahabati, kuwapenda masahaba, kullihim wote, li madhhabun, ndiyo madhehebu yangu. Kiswahili kinanyooka ukisema hivi kuliko kusema ndiyo yangu madhehebu, inakuwa ni kinyume nyume. Hubbu sahabati, kuwapenda masahaba, kullihim wote, li madhhabu, ndiyo madhehebu yangu. Wa mawaddatul qurba, na kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume. Wa mawaddatul qurba, na kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume, ay qarabatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa mawaddatul qurba, na kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume. Biha, kwa mapenzi hayo. Biha rajia ila almawadda, hiyo dhamiruha inarejea katika lafdhatu almawadda. Biha ay bihadhihi almawadda, kwa mapenzi hayo. Atawassalu, kuna tafsiri mbili za wanawachuoni. Kuna wenye kusema atawassalu, najikurubisha kwa Allah, tafsiri sahihi, tarjama sahihi. Biha, kwa mapenzi hayo. Atawassalu, najikurubisha kwa Allah, ay ataqarrabu bihubbihim ila Allah ta'ala, tafsiri sahihi. Wengine wanasema biha, kwa mapenzi hayo. Atawassalu, ninavushia maombi. Atawassalu, ninavushia maombi. Nayatumia haya mawadda kwa watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama wasila, kama kitu cha kati na kati wakati ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tafsiri hii pia ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu mawaddatul qurba ni taa. Kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni jambo la taa, ibada adhima, ni ibada kubwa na ni amalun salih. Bali kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kunazingatiwa pia ni amali njema. Na sisi tunafahamu kwamba min anwa'i at-tawassul, miongoni mwa sampuli za kutawassal, kutafuta ukatikati, ni at-tawassulu ila Allah ta'ala bi'amalin salih, ni mtu kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia amali njema. Kama jambo hili ukatawassal kwa Allah, ukamuomba shida yako kupitia mapenzi yako wewe unayowapenda watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fatawassulu ila Allah ta'ala bil amali as-salih jaiz. Ushahidi nini? Ile hadithi Ibn Umar, hadithi Ibn Umar muttafaqun alayhi, ya wale watu watatu wa pangoni waliozibwa na lile jiwe kubwa, hawakuweza kutoka pale ila baada ya kila mmoja kumuomba Allah kwa kutawassali kwa amali njema aliyowahi kuifanya. Na kwa kuwa walizifanya amali njema kwa ikhlas, Allah aliwatoa pale, lile jiwe liliondoka katika mlango wa pango. Hadithi inafahamika. Kuna ambaye alitawassal kwa wema wake alikuwa akiufanya, kuwafanyia wazazi wake. Alikuwa anahakikisha kwamba wazazi wake wanakunywa kinywaji cha usiku kabla ya kunywa watoto wake. Akikamua mifugo yake, watu wa mwanzo wanaokunywa maziwa ni wazazi wake. Lakini wakati fulani alikwenda na maziwa yake, alichelewa, akawakuta wazee wake wamelala na hali ya kuwa hawajanywa asha yao. Kwa wema aliyokuwa nao yule bwana alibakia mlangoni akiwasubiri wazazi wake waamke mpaka pakakucha, na watoto wake nyumbani wakilia njaa. Sasa akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa nilifanya hili kwa ajili yako, nikawafanyia wazazi wangu wema kwa kiwango hichi kwa ajili yako, basi nakuomba Allah tuondoshe hili jiwe katika mlango wa pango. Jiwe likasogea. Akaja mwingine wa pili akasema amali yake, na watatu. Hadithi mashuhuri hii. Inazingatiwa ni nini? Ni atawassulu bimadha? Biamalin salih. Sasa miongoni mwa amalun salih Ni sisi kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ubeti huu wa tatu umekusanya mambo ya msingi sana. Jambo la kwanza ni mahaba ya kuwapenda masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Al-Wasitiyya, kitabu cha kingine cha itikadi, anasema wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, na miongoni mwa misingi ya watu wa sunna na jamaa, salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kusalimika nyoyo zao na ndimi zao kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo hili ni msingi katika itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, kwamba wao wanawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na katu hawana chuki katika nyoyo zao za kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala hawazungumzi ubaya kwa kuwatusi na kuwakejeli masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndimi zao zimesalimika na kuwatukana na kuwajeruhi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo hili ni msingi wa itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Bali akasema rahimahullahu ta'ala, faqulubu ahli sunnati mamlu'a bilhubbi wattaqdiri lissahaba. Sasa nyoyo za ahli sunna ni zenye kujaa mapenzi na kuwaadhimisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali wanaitakidi kwamba hawa masahaba wa Mtume alayhi salam, wayataqidun annahum, kwa maana wanaitakidi ahlus sunna wal jamaa kwamba hawa masahaba wa Mtume alayhi salam, wayataqidun annahum, na wanaitakidi ahlus sunna wal jamaa kwamba hakika hawa masahaba khairul umma, ndio watu bora wa umma, wa afdaluha wa asbaquha ila alkhairi, ndio watu bora na ndio waliotangulia zaidi katika khairi, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasifia katika sura At-Tauba, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar al-ayat. Hawa ni watu waliotangulia katika dini na ni watu bora kama alivyowasifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum alhadith. Bora ya watu ni karne yangu, karne ya Mtume alayhi salam, watu waliokuwa nao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lingine ambalo ameligusia hapa katika ubeti huu wa tatu ni qarabatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au wakiitwa ahlul bait. Aliposema wa mawaddatul qurba, na kwa mapenzi ya watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, biha, kwa mapenzi hayo, atawassalu, najikurubisha kwa Allah, kwa tafsiri ya kwanza. Na tafsiri ya pili, biha, kwa mapenzi hayo, atawassalu, nafanyaje? Navushia maombi. Ahsantum. Hili ni jambo la pili ambalo wamelitaja. Na qarabatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hao ndugu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio hao wanaoitwa ahlul bait. Walmuradu bihim, na ambao wanakusudiwa kwa lafdhi la ahlul bait au qarabatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanasema ahlul ilm, walmuradu bihim ay bi ahli albayt au bi qarabati nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam man harumat alaihim sadaqa, ni wale wote ambao imeharamishwa juu yao sadaqa, hawafai kuchukua sadaqa. Wa hum banu al-Muttalib wa banu Hashim, na hao ni watoto wa al-Muttalib na ni watoto wa Hashim.
Wote hawa wanazingatiwa ni qarabatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema wal muradu minhum as-salihun al-mustaqimun, lakini wenye kukusudiwa hasa ambao wanaadhimishwa na kupendwa na kuheshimiwa katika hawa watoto wa Al-Muttalib na watoto wa Hashim ni wale wema waliosimama katika misimamo ya sawa. Fayuhabbaun lisalahihim wa liqarabatihim min an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa watapendwa hawa kwa sababu ya wema wao na ule ukaribu wao kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa ndio waliokusudia kwa kusema wa mawaddatul qurba ay alul bait wa qarabatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa hakika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vimetufunza kuwaheshimu hawa na kuwapenda na kutokuwakashifu. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathhira, kwa hakika si vinginevyo anataka Allah awaondoshee nyinyi uchafu enyi watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa yutahhirakum tathhira, na awataharisheni kuwataharisha. Watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawatajwi kwa ubaya, hasa wale wema, bali wanaingia katika ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam zawjatuhu, ummahatul mu'minin, pia wanaingia katika ndugu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wale watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ndiyo makubwa mawili aliyoyataja Sheikhul Islam katika ubeti huu. Haya ni tafsirieni sasa. Hubbu sahabati kullihim li madhhabu, ndiyo madhehebu yangu, Kuweni makini. Hubbu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatul qurba, wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri nyingine biha biha biha, kuwa makini. Naam, biha atawassalu. Ahsantum. Anaendelea katika ubeti wa nne akisema, baada ya kuwataja masahaba kwa ujumla kwamba ahlus sunna wanawapenda wote, asema walikullihim qadrun ala wa fadailu lakinnama as-siddiqu minhum afdalu. Tayib, asema walikullihim, na wanacho wote, ndio maana yake. Walikullihim, na wanacho wote, qadrun ala, cheo cha juu. Walikullihim, na wanacho wote, qadrun ala, cheo cha juu, wa fadhailu, na wanazo fadhila, wa fadhailu, na wanazo fadhila. Walikullihim, na wanacho wote, qadrun ala, cheo cha juu, wa fadhailu, na wanazo fadhila. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wote ni bora, waheshimiwa na wana vyeo vya juu. Tunapozungumza kuwapenda masahaba na kuwaheshimu ni wote. Kisha anasema lakinnama as-siddiqu minhum afdalu, lakinnama as-siddiqu, lakini siddiq, walmuradu bihi Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, sawa. Lakinnama as-siddiqu, lakini siddiq, minhum, miongoni mwao hawa masahaba. Lakinnama as-siddiqu, lakini as-siddiq ambaye nani huyo?
Abu Bakrin. Minhum, miongoni mwa hao masahaba, afdalu, ndiye mbora zaidi. Afdalu ndiye mbora zaidi. Ndio Ahlus Sunna wanaamini kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wote wana fadhila na wana vyeo, lakinnahum mutafawituna fil fadail ma uluwi manzilatihim, lakini wao ni wenye kutofautiana katika fadhila pamoja na nafasi kubwa waliokuwa nayo wote wanatofautiana. Na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu haza almanzilata alulya bishahadati an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa shahadati sairi al-khulafa'i ar-rashidin was-sahabati jami'an. Lakini Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ndiyo aliyehodhi ile nafasi ya juu kabisa, na hili ni kwa kushuhudiliwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba yeye ni bora, lakini pia makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wale makhalifa wanne waongofu, Uthman ibn Affan wa Umar ibn al-Khattab wa Ali ibn Abi Talib, wote wanamshuhudilia Abu Bakr Siddiq kwa ubora. Lakini pia masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanakubaliana juu ya hilo na kuhusiana ubora wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu juu ya masahaba wengine. Jambo hili kuna ijma', imefungwa ijma', makubaliano ya ahli sunnati wal jamaa kwamba mtu bora katika umma huu wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada nabiyiha, baada ya nabii wa umma huu Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Na Mtume alayhi salam alikuwa akizungumza maneno mengi akiashiria nafasi ya Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Mara nyingine wakija watu alwufud, wasafiri wageni kutoka miji mbalimbali kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam masala ya dini, kabla ya kuondoka anawapa bishara na kuwaambia, fa in lam tajiduni, ikiwa mkirudi mara ya pili na hamkunipata mimi, fa'atu Aba Bakrin, basi muendeeni Abi Bakar, msiponikuta mimi nendeni kwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Riwaya hii ni thabita inda ashabi sunan. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara nyingine akiwaambia masahaba zake anaposikia kwamba wamemkera Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu katika baadhi ya mambo, ama tariku li sahibi, hivi hamkome nyinyi mkamwacha rafiki yangu? Mbona hamumwachi rafiki yangu? Jitukum faqultum kadhabta, mimi niliwajia pale Maka mkasema mimi ni muongo. Faqala Abu Bakar sadaqta, akasema Abu Bakar, wewe unasema kweli. Yani kaniamini mwanzo kabisa, wakati wa kipindi kigumu wengi wenu mlikuwa mkinikadhibisha. Sasa mbona hamumwachi rafiki yangu, mnataka kushindana naye? Haya ni maneno ya kuonyesha nafasi ya Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Bali Qur'ani imetaja katika safari ngumu kama safari ya hijra, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mtu wake wa pembeni alikuwa ni Abi Bakr, thani ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Nani alikuwa naye? Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Idhan masahaba wote wana nafasi, na sisi tunawaheshimu kwa ujumla wao, lakini mbora wao ni nani? As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo hubu ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama tulivyoeleza ni katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, na Sheikh al-Islam kalieleza hilo kwa uwazi katika at-Tahawiyya, katika al-Wasitiyya. Lakini katika hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenye cheo cha juu ni Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na anatajwa Abu Bakr Siddiq kwa jina lake, kwa ile nafasi yake kuwa ametajwa katika ubeti huu, ismuhu radhiyallahu ta'ala anhu Ni Abdullah ibn Uthman. Abu Bakr Siddiq jina lake anaitwa Abdullah ibn Uthman Abu Bakr ibn Abi Quhafa radiyallahu ta'ala anhu, wa huwa afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiyha biijma'i salaf. Huyu ndiyo mbora kabisa katika umma huu kama nilivyoeleza, baada ya mtume wa umma huu, na ile kwa makubaliano ya salaf. Limadha? Fahuwa min awwali man amana bin nabii sallallahu alayhi wasallam, bal wazawwajahu ibnatahu. Ni mtu wa mwanzo katika watu wa mwanzo, katika watu wazima kumwamini mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali Abu Bakrin alimkirimu mtume alayhi salam kwa mengi. Miongoni mwa ukarimu mkubwa, Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu alimuozesha mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam binti yake Aisha akiwa mtoto mdogo kabisa na miaka 6 ala sahih. Bal warafaqahu fi hijratihi, nimeyasema hayo. Bali Abu Bakrin alisuhubiana na mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhama kwake, watasaddaqa bimalihi kullihi. Abu Bakar ni katika ambao mwanzo kabisa wa da'wa alijitolea mali yake yote fi sabilillah, kiasi ambacho alifilisika Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Hata katika zama za ukhalifa wake walikubaliana Waislamu watoe posho katika Baitul Mal kumpa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu alikuwa hana kitu na alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini alifilisika kwa ajili ya kuitetea da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pale mwanzoni palikuwa hapana wafadhili, Waislamu ni wanyonge, wako wachache. Aliibeba dini ya Allah kwenye mgongo wake. Wa huwa khalifatu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini waovu katika Arrafidha, Mashia, wanamtukana sana sahaba huyu radhiyallahu ta'ala anhu kwa batil, na wana chuki kubwa na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika makhalifa waliofuatia Umar na Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Na maneno haya anayazungumza Sheikh al-Islam kukhalifiana na itikadi ya Mashia juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tunawapenda masahaba wa Mtume alayhi salam na kuwaheshimu, na tunaamini mbora wao ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu bil ijma'. Sawa sawa, eh? Haya, nitafsirieni ubeti huu sasa. Walikullihim qadrun ala wa fadailu, na wanazo fadhila, wa fadailu, sawa sawa, eh? Lakinnama as-siddiqu, lakinnama as-siddiqu. Nani Siddiq? Sema hivyo hivyo kwa sababu tushamjua. Lakini Siddiq ay Abu Bakar Siddiq, lakinnama as-siddiqu minhum afdalu, afdalu ni mbora zaidi. Huo ni ubeti wa ngapi huo? Ni ubeti wa 4 min hadhihi ar-risala al-azima. Wa bihadha al-qadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan.